Tulianza kuzungumzia katika kikao kilichopita nia, na tukaeleza nia lugha ni nini na kadhalika, sheria kipi kinachokusudiwa ikitajwa ya. Kisha tukaingia kama masala ya hukmu talaffudhu binniya, talaffudhu binniya, hukmu at-talaffuz binniya, hukmu ya mtu kutamka katika kuingia katika ibada yake ya swala. Tukasoma maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ingawa kwa kuwa mara nyingi hapa katika mujtamaa ambao sisi tuishi, wengi katika watu wamelishwa fikra potofu dhidi ya Imam Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wengine mpaka kuzungumza kwa uongo mengi sana wanazungumza dhidi yake, na haya ni tangu alipokuwa hai Sheikh Islam rahimahullah mpaka kufa kwake, na baada ya kufa kwake mpaka leo, kila ambaye ni adui wa sunna utamfahamu kwa kumzungumza Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hata akikwambia si chuki, zungumza ukweli, ujue makusudi yake ni kinyume na hivyo anavyozungumza. Ni adu wa sunna peke yake ndio hatamridhia Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ingawa amezungumza maneno kuhusu nia. Tuliahidi kuwa tutazungumza maneno ya aima wa madhhab ya Shafi'ia wasemaje kuhusu masala ya kutamka nia. Qad ghaliqa Abu Abdullah Zubairi min ash-Shafi'iyya ala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, إذ خرج وجها من كلام الإمام الشافعي زاعما أنه يوجب التلفظ بالنية في الصلاة. Alikosea Abu Abdullah Zubairi katika Shafi'ia kutofahamu maneno ya Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, akatoa wajhi katika maneno ya Imam Shafi'i na akadai kuwa al-Imam Shafi'i amewajibisha kutamka nia katika swala. Na sio mimi, wewe wala nani katika wanafunzi ambao waweza kuwakosoa wanavyuoni wakubwa kama siwezi kuwa na ujasiri leo kusema kuwa mimi ndio namkosoa Abu Abdullah Az-Zubairi rahimahullah, lakini tutanukuu kwa wanawachuoni wakubwa ambao wamemkosoa katika hili. والسبب في غلطه هو سوء فهمه لعبارة الشافعي. Sababu ya yeye kukosea ni ufahamu mbaya wa maneno ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Na katika sababu kubwa zinazopelekea watu wengi kupotea ni ufahamu mbaya, kutofahamu mtu maneno yanayozungumzwa. Ukamkuta mtu atafsiri ya maneno kwa kinyume na vile alivyokusudia yule anayezungumza, na hata ukiangalia lafzi hakuna maana ya yale aliyozungumza, lakini kuna ufahamu mbaya ukawa ni sababu ya mtu katika ule usawa. Qala an-Nawawi rahimahullah, Al-Imam an-Nawawi rahimahullah, au kabla ya hapo kutaji ibara, ni ibara ipi ya Imam Shafi'i ambayo huyu bwana alifahamu kuwa maana yake ni wajibu kutamka nia. Ibaratu Shafi'i nasuha idha nawa hajjan au umratan ajzaa, akinuia haji ama umra itamtosheleza ndani ya moyo. Wa in lam yatalaffaz, hata ikiwa hatamka ile nia. Ama maneno Shafi'i sema walaysa salati la tasihhu illa bin-nutqi. Haji na umra si kama mfano wa swala ambayo haisihi isipokuwa kwa matamko. Sasa ile matamko yake huyu bwana anatafsiri nini? Ni nia. Kwa sababu hapa Imam Shafi'i nyuma amezungumza nini? Idha nawa hajjan wa umratan ajzaa wa in lam yatalaffaz, yani bin-niyya. Kisha akasema walaysa as-salati la tasihhu illa bin-nutqi. Sema basi hapa kwa kusudia nini? Nia. Kwa swala isihi kwa kutamka nia.
Ndivyo alivyofahamu. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ambaye ni Shafi'i al-madhhab asema, qala ashabu, wenzetu katika Shafi'i wasema, ghalita hadha al-qa'il, amekosea msemaji wa maneno haya. وليس مراد الشافعي بالنطق في الصلاة هذا، ولا الإمام الشافعي aliposema kutamka katika swala kusudia haya anasema huyu, bal muraduhu at-takbir, bali makusudio yake takbiratul ihram, kuwa huwezi kuingia ndani ya swala mpaka useme Allahu Akbar. Usipotamka takbiratul ihram hauingii katika swala. Ndio maneno ya Imam Shafi'i, sio tuelewa. Wala Shafi'i hakukusudia kuwa hauingii katika swala mpaka useme nawaitu usalli fardhu salat. Ingelikuwa ni yeye pia angefundisha namna hiyo, yeye mwenyewe angefundisha watakikana utamke nini kabla ya kuingia katika swala. Qala Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahmatullah alayhi, huyu ni Hanafi, lakini pia amemgusa huyu bwana katika kumkosoa na kusema lam yaqul ahadun min al-a'immati al-arba'a, hakuna yoyote. Haya maneno si yangu mimi. Wajua shida pia katika kunukuu, kuna wengine watasikia haya maneno watasema waona washakuja na mpya wale. Mimi nasoma maneno wanaovioni, mimi mbalozi tu nafsha. Sasa wewe usiseme waona, sema nao waona amekuja na mpya. Ibn Abil Azzi ankuja na mpya, si mimi. Mimi nasoma tu na nukuu. Ibn Abil Izz al-Hanafi rahmatullah alayhi asema lam yaqul ahad min al-a'immati al-arba'a la ash-Shafi'i wala ghayruhu bishtirat at-talaffuz bin-niyya, hajawahi kusema yoyote katika wale maimamu wanne, si Shafi'i wala si yoyote mwingine, yani si Abu Hanifa, si Malik, si Shafi'i, si Imam, hakuna yoyote alisema kuwa kuna shart kutamkania katika swala. Wa innama an-niyyatu mahalluha al-qalb biittifaqihim, nia mahala pake ni moyo kwa itifaqi ya wanawavyuoni hawa tuliotaja. Illa anna ba'd al-mutaakhirin awjaba at-talaffuz bin-niyyati wa kharraja wajhan fi ash-Shafi'i, isipokuwa katika wale waliokuja baadaye wamewajibisha kutamka nia, kisha wakatoa wajh kwa maneno ya Imam Shafi'i, kisha akanukuu Ibn Abil Izz akasema qala an-Nawawi. Umeona, angalia wanawavyuoni wanavyokosoa, akataja maneno ya mfuasi wa madhehebu ile, qala an-Nawawi, na ni Hanafia, akasema qala an-Nawawi wa ghalatun, ni makosa kama tulivyosoma. Kisha Ibn Abil Izz akaongezea kusema wa huwa masbuqun bil ijma', na haya maneno ya kuweka kuwa ni sharti kutamkania yametanguliwa na ijma' ambayo ni kinyume na haya maneno. Kwa hivyo hayawezi haya maneno kupinga nini? Ijma', kuwa sio sharti kutamka nia. Qala Abu Ma'ali al-Juwayni al-Shafi'i, Abu Ma'ali al-Juwayni al-Shafi'i asema فأما الكلام في محل النية فمحل النية القلب. Ama tukizungumzia sehemu ya nia, sehemu ya nia ni moyo. Wala athara lidhikri lisani fi, wala hakuna athari ya kutamka kwa ulimi katika nia. Yani nia si kitendo ambacho chahitajika ulimi, bali ni kitendo cha moyo. Qala وما قدمناه من ذكر حقيقة النية في صدر هذه الفصول يتبين به كل مشكل في التفصيل. كيشا كسيما فإذا اتضح أن النية قصد، ikiwa imebainika kuwa nia ni mtu kukusudia jambo, famahlu alqasd alqalb, sehemu ambayo mtu hukusudia ndani ya moyo. Kisha akasema wadhakara aliraqiyun anna min ashabina man awjaba at-talaffuz bima yuaddi ma'na an-niyya qabla at-takbir. Wakasema watu wa Iraq kuwa wapo katika wenzetu, yani Shafi'ia, ambao wamewajibisha kutamka nia, yani kutalaffaz kwa maneno ambayo yapelekea kwa maana ya nia kabla ya takbira, kutamka maneno yapelekea kwa maana ya nia kabla ya takbira. Qala wa akhadha hadha min lafdh ash-Shafi'i fi kitab al-Hajj, na amechukua huyu maneno haya Kutoka kwa maneno ya Imam Shafi'i katika kitabu al-Hajj alipokueleza, wadhālika annahu qala, aliposema yan'aqidu al-ihram min ghairi lafdhin bin-niyya. Al-Imam Shafi'i asema ihram yaingia au yanaqid bila ya mtu kutamka niyya, sababu nia iko ndani ya moyo. Walika salati allati taftaqiru aqduha ila al-lafdh, si kama mfano wa sala ambayo yahitaji ili mtu awe ashaingia katika ibada ya sala awe atatamka ila lafdh, akutaja lafdhi gani. Thumma qalu hadha alladhi dhakarahu haula'i khata, sema akasema hili alilolitaja au alilolitaja hawa ni kosa. Washafi'i lam yurid bil lafdh at-talaffuz bin niyya, Al-Imam Shafi'i hakukusudia lafdh hapa kutamkania, وإنما أراد باللفظ التكبير الواجب في ابتداء الصلاة. Alichokikusudia Imam Shafi'i ni takbira ambayo ni wajib, takbiratul ihram ni wajib kwa yule anayetaka kuianza sala, bali ni nguzo katika nguzo za sala. Kisha sema wa hadha la yu'addu min almadhhabi, huku kutamkania huku hakuhisabiki kuwa ni katika madhehebu yetu, yani Shafi'ia, si katika madhehebu yetu. Mfahamu hapo? Jazakallahu khair. Kiri iko wazi. Allahu musta'an. Kwa hivyo angalia suul fahamu ilivyowapelekea watu. Watu wameketi na maradhi ya wasiwasi na waitu na waitu, kumbe madhehebu yao pia hayamo hayo. Na waitu salli fardhu sala, Allah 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 Allah, nini wasiwasi wote huo, haina haja. Wala hakuna jambo hili katika madhhabi Shafi'ia, wala hakuna katika madhhabi yoyote. Moja kwa moja ukiingia katika swala, anza na nini? Na ibada yako ya swala, wala usijiingize katika wasawis za sheitan kuwa lazima ufanye nini, utamke ile nia. Kuna maneno ya Ibn Uthaymeen na Ibn Qayyim, kisha maneno ya Ibn Uthaymeen tena katika hukumu hii ya mkania kuwa ni katika ibada zote, kuwa sunna kutamkania katika ibada zote ikiwemo haji na umra. Hayo nitakuja kuyagusia biidhnillah taala kesho, tumalizie mada, kisha insha Allah taala tuangalie masail mengine mengi yanayofungamana na nia ambayo ni muhimu sana kwa mwenye kuswali, kufanya ibada, kufahamu masala ya tadakhul niyat, kuwa nia kuingia katika nia nyingine ya sunna, au masala ya yani sunna muayyan na sunna ambazo ni mutlaqan, na mengine mengi ambayo yafungamana na nia muhimu. Je, ni wajibu katika ibada ya swala ta'yin as-sala wakati mtu anaposali? Na je, kwa mfano ikiwa na swala kama tatu nne, je ni wajibu ta'yin katika nia ya swala ndani ya moyo wake? Hayo na mengi tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala tukiwa tusonga mbele insha Allah taala. Leo nimekata mapema darsa kwa sababu ya tasmii ya abiyat za shi'ra tukumaliza asubuhi kwa wanafunzi. Kwa hivyo wale ambao sijawasikiliza naomba nuskha niwasikilize. Nitasimama hapo insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.